Mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla ameagiza wafanyabiashara wote wa sukari Mkoani humo kufuata bei elekezi ya sukari iliyotolewa na serikali na kuacha kuuza sukari kwa kujipangia bei zao. Makalla ameyasema hayo leo Februari 26 wakati akizungumza na wafanyabiashara wa sukari Mkoani humo na kusema kuwa tayari mkoa huo umepokea tani za sukari 254 ambazo zitaanza kuuzwa Mkoani humo. Aidha, Makalla amewataka wakuu wa wilaya wa mkoa huo kusimamia bei elekezi katika maeneo yao.
Changamoto ya sukari inapotokea ni kero kwa wananchi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nimekuja kutangaza kwamba sukari imeanza kuingia katika mkoa wa Mwanza tani 254.5, na bei elekezi tumeshaielekeza kwamba ya jumla ukiuza jumla uza 2650 mpaka 2800, na ukiuza rejareja kwenye maduka rejareja ni shilingi 2800 mpaka shilingi 3000. Kwa sababu sasa ni tangazo la serikali, lina nguvu ya kisheria, ni amri. Maana yake usimamizi unabaki kwa wakuu wa wilaya na maafisa biashara. Maelekezo yangu kwa wakuu wa wilaya ni kwamba washirikiane na maafisa biashara. Maafisa biashara wasikae maofisini. Sio kazi kutoa leseni tu, pia na changamoto za wateja na walaji wazishughulikie, ikiwemo ufuatiliaji wa uzwaji wa sukari kwa bei iliyoelekezwa. Hatuna tena kisingizio. Mkuu wa wilaya mkasimamie sasa jambo hili katika wilaya zenu.
Bei elekezi kwa kweli inatutia hasara, kwa sababu bei elekezi haijawekewa gharama ya kutoka Dar es Salaam kuja hapa. Sasa gharama ya kutoa Dar es Salaam sukari kwa mfuko mmoja ni zaidi ya 10,000. Yaani nafikia hapa ukijumuisha na 140,000 inafikia 150,000. Yaani ni kama tukiuza kama rejareja 150,000 ni kurudisha hela na kukatika.
Kinachotakiwa sisi Mo Enterprises aturudishie hela ambayo iliyokuwa imezidi, la sivyo sukari inatukata parefu sana.
Nyumbani kwangu chai ni ya Jumamosi na Jumapili, familia yote ipo nyumbani, lakini wanapobaki wawili nyumbani, watatu nyumbani, inakuwa haina nani, lazima sana kunywa chai. Siku za Jumamosi tupo nyumbani na wanafunzi, ndio mnanunua robo kilo ndio mnakunywa chai.